Mvutano mkubwa wa kisiasa unazidi kuibuka nchini Kameruni baada ya mgombea urais wa chama cha FACNC, yaani Issa Tchiroma Bakary, kuwataka wafuasi wake kuingia barabarani. Issa Tchiroma Bakary ambaye anadai alishinda uchaguzi wa rais uliofanyika Oktoba 12 ametoa wito wa kufanya maandamano ya amani siku ya Jumapili, yaani siku ya jana, na mamia ya watu walikuwa wamejitokeza barabarani kuitikia wito huo na kushiriki katika maonyesho hayo. Lengo la maandamano ni kudai ushindi wake anaoamini alinyang'anywa baada ya uchaguzi. Lakini serikali ya Kameruni imechukua hatua za haraka kukabiliana na maandamano hayo, huku wakitoa onyo kali, ambapo waziri wa utawala wa maeneo ya Kameruni yaani Paul Atanga Nji ametoa onyo kali dhidi ya maandamano hayo akiyataja kama maandamano haramu. Hatua kali imeweza kutangazwa ambapo waziri huyo ametishia kuchukua hatua kali dhidi ya waandamanaji ama waandaaji na wachochezi wa maandamano hayo, ikionyesha serikali haitavumilia vitendo vinavyoweza kuvuruga amani na utulivu hata kidogo. Hali inabaki kuwa tete nchini Kameruni, huku wafuasi wa upinzani wakidai haki yao ya kuandamana na serikali ikisisitiza amri na sheria. Nitakukumbusha jambo moja ambalo linaendelea kule Kameruni. Kuna rais ambaye ametawala kwa zaidi ya miaka 30 ambaye anahitaji, mwenyewe anachokisema, anahitaji miaka 5 ili aweze kuendeleza pale ambapo alikuwa ameishia. Lakini raia wameonyesha kumpinga kweli kweli, na hata upinzani walipoanza kujitangaza kwa awamu za mwanzoni ya kwamba wameshinda uchaguzi, baadhi ya taasisi zilikuja hadharani na kupinga jambo hilo, wakieleza ufanyaji wa tukio kama hilo unaweza kuchochea mgogoro mkubwa ndani ya taifa lao. Na kweli hiki ambacho kinatokea hivi sasa kinaibua mgogoro mkubwa, na watu wameingia barabarani wakihitaji mabadiliko, na hata rais wao ama kiongozi wao ambao wao wanamhitaji aweze kuchukua usukani huo.